Ni rahisi kiasi gani? Tutatulia hapa tuweze kuona, na kwa bahati tunaye tayari mmoja yuko hapa. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Masanja Kasungi.
Kwa nini mnafanya hivi kupita chini?
Tunafanya wakati mwingine kwa sababu ya haraka haraka tu za maisha yetu katika maisha.
Wewe unaelekea wapi?
Mimi napiga debe, natafuta abiria stendi ya mkoa, mabasi kwenda mikoani.
Ni hatari kiasi gani kupita hapa chini?
Ni hatari kweli, lakini unakuta wakati mwingine abiria anapita kule hakuna trafiki au yani sio trafiki, kuna polisi jamii wanatukamata kule juu, wakati abiria anapita kule juu inabidi mimi nimwae abiria yangu kule chini bondeni. Sawa, ina maana inabidi mimi nipite hapa hapo nivuke tena ngambo ya pili ndo nikamwae abiria wangu kule, nimuone abiria wangu. Ndio sababu kubwa.
Pengine unajua kwa nini wameweka nguzo hizi?
Kwa hizi nguzo wameweka, mimi naweza nikasema kwa ajili ya usalama zaidi.
Na asante mtazamaji, watu wanapita hapa kwa ngoja tumuulize kidogo. Unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Franki.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea ndani Ubungo, sina mkoa.
Umetokea wapi?
Sina mkoa Ubungo ndani.
Unaelekea wapi?
Naelekea kule kupanda daladala.
Ulishia kupita tena hapa siku nyingine?
Tushaipita kwa sababu sometimes unapita kwa unakuta sometimes kule kuna ugiza kuna mtu tupite hapo tu kwa sababu jinsi tulivyo.
Wewe ni mgeni. Wewe endelea kupita tu. Endelea na safari. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Una begi, umetoka kwenye safari ama
Amna, nimetoka ofisini stendi ya mkoa.
na wewe unapenya hapa hapa? Kwa nini unapenda kupenya?
Da, tunaona shortcut.
Shortcut, hamna hatari. Basi endelea na safari yako. Wewe unapenyea wapi sasa? Mtazamaji wetu wa habari za saa, huu ndio utaratibu hapa, lakini hii ni barabara yenye kupitisha magari mengi ya kwenda katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hatari yake ni nini? Tutaendelea kuzungumza. Kaka wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ayubu Ruvu Kiwanga.
Wewe ni mkazi wa eneo hili.
Ndio.
Hili mnalitazamaje swala hili?
Hii sehemu kwa kweli sio sehemu sahihi sana kwa kupenya, isipokuwa watu wengi wanapenya penya hapo mara kwa mara.
Nyakati za usiku zinakuwa kama ni hatari zaidi.
Yaani hata mchana pia inakuwa hatari, kwa sababu kama mara mbili mara tatu washagongwa watu hapo mbele.
Nini suluhu?
Yaani hapa mimi nilikuwa natoa kama ushauri, ikiwezekana hata fensi ya wavu wapige.
Mtazamaji wetu wa habari za saa, tunajaribu kutizama hapa tu usalama nyakati za usiku, uzio huu ukiwa ni kwa ajili ya kulinda raia wasipenye, lakini utamaduni hapa tunaarifiwa kwamba ndivyo ambavyo wanapita. Unaweza ukatizama tu hapo namna ambavyo wanapenya, lakini mabomba haya yamewekwa kwa ajili ya kupita. Ni sehemu ambayo unaweza ukadhani pengine watu hawawezi kuvuka. Lakini tukuulize na wewe pia, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi kwa naelekea stendi.
Kwa nini mnapenya hivi?
Kupenya kwetu tunaogopa kupanda daraja, tunaona ni mzunguko mrefu na tupenye kwa hapa ili kwa wahi abiria kwa pale mbele.
Lakini hamuoni kama ni hatari hapa?
Ni hatari kweli kutokana na wengi washagongwa hapa na magari, lakini tunavyopita wengine toka na uelewa kidogo, tuangalia magari yamepita, tunawahi kwa haraka.
Unafikiri nini kifanyike ili kuwazuia nyie msifanye hivi mpande kwenye daraja?
Hapa labda wapige wavu. Wawe.
Bila hivyo,
Bila hivyo tutakuwa tunapita kila siku.
mtazamaji wetu wa habari za saa, licha ya juhudi kubwa hii ya serikali kuendelea kuweka uzio huu kwa malengo makubwa ya kusaidia raia hapa kupunguza masuala ya ajali katika eneo hili la Mbezi, hayo ndio maoni yao. Kipi kifanyike? Pengine sheria zaidi zinahitajika hapa ili kupunguza madhara ya masuala ya ajali. Mimi ni Jacqueline Slim.